Nasema kitu kimoja, unajua siku zote riziki zinapangwa na Mwenyezi Mungu. Unaona? Ukiangalia Simba na Kagera, Simba ni timu ambayo ina kila aina ya wachezaji. Kikubwa tumekuja huku tulijua mechi ni ngumu, na mimi niwaambie tu wachezaji wangu, twendeni tukapambane, kama riziki yetu Mwenyezi Mungu ametuandikia tutawafunga Simba, tutashinda, au kama tutapata draw sawa, lakini twendeni huku tukiamini Mwenyezi Mungu yupo na atatupa matokeo. Ndio kilichofanyika.
Nimeshukuru kuona rafiki yangu, siku nyingi sijakuona. Unasema riziki anapanga Mwenyezi Mungu kwamba ule wachezaji wako kitakachotokea kitatokea. Lakini ukiangalia mechi ulikuwa unacheza, ulikuwa unacheza kwa ufundi zaidi, kwa sababu hata ukiangalia mlikuwa kama mnapaki basi, lakini kwa kupaki basi kutumia midfield, huku madefender wako katikati ukiwa wako peke yao kwa kuzuia mashambulizi ya mwisho, alafu unaniambia kwamba mmecheza tu kwa sababu matokeo yatokee. Inashangaza sababu ukiangalia mchezo uliokuwepo na jinsi unavyoongea vitu viwili tofauti, kwamba kulikuwa na ufundi mwingi kutoka kwako kama coach na nasema kama ndo umchezo wa mchezo ili kufikia matokeo hayo. Inakuwaje hivyo hapo unasema kitu kingine?
Na siku zote Mwenyezi Mungu anakuwa
Kocha, samahani, kuna simu imeita hapo, samahani, samahani. Naombeni mwenye simu hiyo jamani.
siku zote Mwenyezi Mungu anasema jisaidie na yeye atakufanyaje? Sasa sisi tumekuja na mipango yetu, lakini tumemtanguliza zaidi yeye, tukiamini Simba ni timu bora, na juzi tu imetoka kufanya maangamizi, kwa hiyo huwezi kuja kichwa kichwa, umeona? Kwa hiyo tumeshika zile mbinu zao na wachezaji wamefuata kile ambacho tumekinani, ndio maana tumeshinda mechi. Kwa hiyo na goli lenyewe unaona tumezawadiwa, unaona.
Swali lingine, dakika 45 za kipindi cha kwanza tunaona umekamata vizuri sana kwenye midfield. Na ukiangalia mchezo wa mzunguko wa kwanza pia ni timu dhidi ya Simba. Ni kiwango ambacho umekuja nayo kwenye mchezo.
Kikubwa ukiangalia Simba wamedominate game kuliko sisi. Kwa mtu ambaye anajua mpira, ameangalia mpira. Sisi tulichokuwa tunafanya tunashtukiza, si ndio? Sasa tulichokuwa tunashtukiza tunajaa wengi nyuma na wao walikosa njia mbadala. Tulichokuwa tunawalazimisha walete mipira ya juu na ndicho walichokuwa wanafanya, basi na sisi tukafanikiwa hapo. Asante coach.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.